Kwa mujibu wa kalenda yetu tumepewa kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mlango huo wa 20 mstari wa 32 hata ule mstari wa 35. Nami naomba niwatangulie kusoma na tuliopata tutafuatilia tu pamoja hapo. Neno la Mungu linasomeka hivi: Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Watu wa Mungu, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, na tumepewa kichwa cha somo kwa mujibu wa kanisa letu na kalenda yetu. Kichwa kinasema tutumie vizuri nafasi tuliyopewa. Tutumie vizuri nafasi tuliyopewa. Sasa sina muda mwingi sana wa kueleza juu ya nafasi kwa sababu muda mfupi uliopita au miezi michache au siku chache zilizopita nilifundisha hapa semina ya neno la Mungu, semina ya washirika wote yenye kichwa kinachosema nafasi yako katika kuleta mabadiliko yenye ushindi. Amen. Kwa hiyo kama ni mfuatiliaji, kuna kitu utakuwa umedaka pale na sasa utagundua ni kama muendelezo kwa sehemu fulani. Wapendwa, mistari tuliyosoma katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 32 mpaka 35 ni maneno ya Mtume Paulo ambayo alikuwa akihitimisha kuaga wazee wa kanisa la Efeso. Ukisoma mlango mzima wa 20 utagundua pale mwanzoni na kuendelea amekuwa akizungumza nao. Amezungumza wakiwa wameunganika na watu wengi, lakini pale mwishoni anawaaga wazee wa kanisa la Efeso, na ndiyo moja kwa moja anawaambia haya maneno ambayo baadaye kidogo nitaweza kuingia ndani kukuelezea au kukufafanulia kiundani. Wapendwa watu wa Mungu, ninachotaka kusema na wewe ni kwamba Mtume Paulo kwa nafasi aliyoipata aliitumia vizuri. Aliitumia vizuri. Tena aliweza kuitumia vizuri sana. Hii nafasi ya kuaga wazee wa kanisa na watu waliokusanyika aliitumia vizuri sana. Na katika kuitumia vizuri, Mtume Paulo alijua kwamba nafasi hii haiwezi kujirudia tena. Kwa hiyo alianza kuwafundisha neno la Mungu na kuwaachia maagizo mfululizo kwa muda wa masaa sita. Masaa sita anawapa maagizo na maelekezo, anawaambia vya kufanya masaa sita mfululizo. Na ukisoma vizuri utagundua mistari iliyotangulia hapo mbele ni kwamba wakati Mtume Paulo anafululiza kuwaambia neno la Mungu, alisema neno la Mungu mpaka usiku. Na ilipofika usiku, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Eutiko. Eutiko yeye, sikiliza, jifunze kujua udhaifu wako, alafu epuka mazingira hatarishi kwa udhaifu ulio nao. Unajijua ni mtu wa ngumi mkononi, kwa nini unaruhusu kukaa karibu na magomvi yanapoendelea? Utapigana. Na si kila siku unavyopiga ngumi mtu anakuwa salama.
Kuna watu wengine ukimpiga ngumi moja tayari miaka mingi tu inakuhusu. Unajijua wewe ni mtukanaji. Kwa nini unakaa na mtu anakupandisha hasira? Unaweza ukatukana mpaka kanisani. Nasema hivi, unajijua wewe ni mtu wa pombe, wa kutumia vilevi. Kwa nini unaenda baa kupiga stori? Ujue udhaifu wako, epuka mazingira hatarishi ya udhaifu wako.